Sasa huyu binti anaitwa Ugo, ni mfanyakazi humu ndani kwao na Beti. Leo Beti akiwa amekaa na rafiki yake anashangaa huyu dada wao wa kazi anapita amevaa nguo zake. Akamwambia, "Bwe, ngoja, mbona umevaa nguo zangu? Hii si gauni langu? Unapata hapo ujasiri wa kuingia ndani na unaanza kuchukua nguo zangu unavaa? Hizi mimi si nilikuwa nimezitoa zikatupwe. Sisi sema zikatupwe zikachomwe moto hizo." Binti anasema, "Oh, nguo zako hizi. Hizi nguo zako wakati babangu mimi ameninunulia." Sasa iko hivi, huyu binti humu ndani yeye ni mfanyakazi wa ndani, baba yake ni mlinzi wa getini. Kwa wote wameajiriwa ndani ya nyumba moja. Binti anasema baba yake ndo kamnunulia na kampa, kamwambia amemnunulia. Huyu anasema ni za kwake, alisema ziende zikachomwe moto. Bwana we, si wakaanza kupigana. Walipigana hapa, pigana mikofi mpaka baba akaingilia kati. Mzee alivyokuja, binti anasema, "Baba, si umesema umenunulia hizi nguo, kwani imekuwaje?" Baba anasema, "Mwanangu nisamee. Binti, tunaenda kuzivua, tunazitupa. Vueni mnipe nitupe mwenyewe." "Sawa, tutakupa utupe mwenyewe." Baba anamwambia binti yake, "Mwanangu, maisha haya mimi sijanunua hizi, nilipewa nikatupe, nikaamua nikupe tu uvae kwa sababu niliona bado zafaa kuvaliwa." Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Tukutane kwenye huu hapa mzigo, alafu tuendelee mbele kwa mbele. Sasa stori yetu inaanzia hapa. Huyu mzee anaishi na mtoto wake, yani babake Ugo. Babake Ugo kidogo yupo kwenye changamoto sana za uchumi. Alikuwa anafanya kazi sehemu, amefukuzwa. Akajaribu kufanya biashara, alikopa pesa afanye biashara, kibanda kimeungua moto. Yaani yupo kwenye majaribu makubwa. Hapa alipo ni anadaiwa kodi, anadaiwa vitu kibao, kula kwenyewe ni kwa kuungaunga, hatoki nje kwa sababu wanaomdai muda wote wanampumulia kwenye koo. Sasa tukirudishwa huku nyumbani kwao Beti, Beti anaishi na mama yake, hawana baba, na yule Ugo kule hana mama. Mama leo akiwa anazungumza na binti yake, binti akamwambia anatoka, ila akamwambia mama anataka zawadi gani atamnunulia. Binti akatoka, ikabidi aende kumnunulia mama yake hiyo zawadi aliyokuwa anaitaka, naye pia alikuwa na mahitaji yake anataka. Sasa huku nyumbani kwao na Ugo, Ugo naye kuna kakiasi kadogo alikuwa nako kwenye simu, akamwambia mzee wake anaenda anatoa hicho kiasi kiwasaidie hizi siku mbili tatu kwa ajili walau ya chakula, maana mwenye nyumba anakuja muda wote anafoka, anataka alipwe kodi yake ya nyumba, wao wenyewe hata chakula hawana, ngoma itakuwa ni ngumu sana. Sasa Ugo amekuja mpaka kwa wakala ambaye yuko hapa road, yani kuna wakala fulani yuko mtaani hapa, ndo mnakuja mnapanga foleni, foleni ni kubwa sana. Ugo akachoka kusimama kwenye foleni, akamwambia aliokuwa nyuma yake, niko nyuma yako, mimi nimekaa pale. Beti naye ametoka huko alikotoka, akaja akaingia foleni. Binti akaja akamwambia, dada, pamoja na umeingia hapo, mimi nimekaa pale, hii foleni ni ya kwangu. Beti akaona, wewe mimi nitakunyoosha tu, sisi tumesimama, wewe unakaa, wote tungekuja kukaa foleni angepanga nani? Hii foleni singekuwa ni ya kukaa. Ikafika muda ambao Ugo anakuja kuingia kwenye foleni yake. Beti akamwambia, haitawezekana, wewe ni kichaa, unaingia wapi? Yaani wewe umekuja umekaa. Sasa wote tungesema tukae, nani angepanga foleni? Anaenda aloko amepanga foleni, sio alokuwa amekaa hapa. Nini kilichokuwa kinakusogezea foleni yako kama ulikuwa umekaa? Beti alimletea noma mpaka binti akarudi nyuma. Beti akafanya huduma akaondoka, lakini wamesha tukanana tukanana. Beti kanarudi nyumbani kanamwambia mama, nimekutana na mtu kazingua kweli, mpumbavu, hana akili yule. Mama akamwambia, taratibu binti, usiwe na hasira, makasiriko ya nini? Baba baada ya kuona hali imekuwa ni ngumu sana, anaona anaweza akamtesa Ugo. Leo ikabidi avalie tai kabisa, aende akatafute kazi. Na mwanae akamwombea dua njema baba yake, Mungu amtangulie huko mbele anakoenda apate kazi. Mtoto akamuuliza baba, unaenda kutafuta kazi gani? Baba akasema, mimi naenda kutafuta kazi ya ulinzi magetini kwa watu, awe gateman. Dogo akaona sio kesi, wewe nenda mzee. Mzee amelukaluka mpaka hapa nyumbani kwao na Beti. Alivyofika mama akajaribu kumuuliza experience, Mwamba akajieleza, ila pia Mwamba akasema mbali na hivyo pia ni mzuri sana kwenye kupika, ni mpishi mzuri, ila pia ana mwanaye ambaye ni binti mkubwa, hasomi kwa sasa hivi, pia jikoni ni mzuri sana. Pia ameona mama kama hana dada wa kazi, kama atahitaji dada wa kazi pia anaweza akamleta mwanaye. Mama akamwambia, wewe mlete huyo binti yako, yeye atakuwa mfanyakazi wa ndani, alafu wewe utakava pale getini. Mwamba alipiga magoti na akamwambia mama, ngoja nikapike uone ladha ya vyakula vyetu tunavyopika. Mwamba kweli akaingia jikoni chapu akapika, mama akaonja ladha ya msosi akaona yes, kijana unapika vizuri na unafaa, unastahili kuja haraka iwezekanavyo uanze kupiga mzigo hapa. Baba anarudi anakuja anamwambia mwanaye kuhusiana na habari ya kazi walioipata.
Wamepewa nafasi, wataishi huko huko kunako hiyo kazi. So hapa hii kesi ya kodi watakuwa tayari wameshaiepuka. Ila pia binti amepata ajira, yeye atakuwa anafanya kazi ndani, baba atakuwa anafanya kazi getini. Mshahara wanaopata kwa umoja watashirikiana wahakikishe namna gani wana move kutoka stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Kukakucha asubuhi, wamekusanya mizigo yao, wamekuja kunako hiyo nyumba wanakotakiwa waje kwa ajili ya kufanya kazi. Mama akawapokea kwa bashasha, wakajitambulisha pale. Muda sio mrefu Beti anakuja, anakutana na huyu binti hapa. Anamwambia mama, hii takataka inafanya nini? Huyu mpuuzi huyu ni nani? Watoto wakaanza kuchenjiana hapa, wewe ndio ulozingua, wewe ndio ulizingua. Kila mtu ikabidi amtulize mtoto wake. Na Beti akasema hawa watu wasifanye kazi hapa, tutatafuta watu wengine. Hatuwezi kukaa na watu kama hizi takataka tukae nazo hapa. Binti naye akasimama akasema, wewe, mimi sio takataka, usitaki kuleta dharau kabisa. Mama akamfokea mwanae na akawaambia wawe na amani, wasiwe na shaka, kazi ipo, mtoto hamiliki nyumba. Na ngoma ya kitoto huwa ikeshi. Kumekucha asubuhi, kazi zinaanza. Ni usafi. Wakati binti anafanya usafi, Beti anakuja anatupa mito. Binti anafagia, Beti anatupa mito. Binti alimsogelea Beti akamwambia, oya, nitakukunja. Beti akasepa akaona hawa walotokea utaani huko hawaongopi. Hey, Beti sikaenda akachukua mchanga kaja akamwaga chini hapa. Binti alimkamata Beti akamwambia, binti, nitakukanyaga, nitakuvunja kaba. Akamwambia, mpumbavu, unanijua unanisikia? Kibeti hakina nguvu. Unajua kimezoea kula kula mayai. Sasa kikutane na Ugo mtoto wa mtaani huko, vikikosekana tunakula ugali na chumvi, tumekaza mifupa. Baba akaja, mwanangu basi basi, mtoto wa bosi, basi bosi, tusamehe. Baba huyu ni mpumbavu, namuomba msamaha nini? Ni mpumbavu, aje hapa nimvunje hata taya. He, we mtoto umechanganyikiwa. Umesahau tulikotoka. Unaongea na mtoto wa bosi na wewe unatukana mtoto wa bosi. Hivyo unajua kama mtoto wa bosi naye ni bosi? Acha mambo yako bwana, hebu jitahidi kuwa kama mjinga. Acha hizi mambo. Dogo kaja na mchanga akawamwagia, binti akaona baba niache nimnyoshe huyu mtoto. Nataka nimfundishe adabu huyu mtoto. Mida hii Beti anamfuata anamwambia, wewe, kwani umechukua kipande kikubwa hivyo? Umeshindwa kukikata hicho kipande ule kinusu. Unakula kipande chote hicho. Binti anasema kilikuwa kimebaki kipande kimoja tu. Nakata nusu na muachia nani? Kwani ulikula nusu? Si ulikula kipande kizima? Wakaleteana noma, Beti kachukua nyama. Binti akamwangalia akamwambia, wewe binti, omba Mungu hapa ni kwenu, lakini wewe hautatoboa. Ipo siku nitakuja kukuvunja taya. Tena nitakuja kukugonga kipigo mpaka hautaamini. Baba yuko jikoni huku maandalizi ya chakula anafanyika. Beti kaja mpaka jikoni, kachukua chumvi kaweka ndi ndi ndi, alafu kasepa. Chakula kimetengwa, mama alivyokula amesikia chumvi ni nyingi. Beti anasema mama, watu hawajui kupika, tuwafukuze, waondoke, watoke kabisa kwenye hii nyumba. Mama alimaindi na akamwambia siku nyingine isije kutokea tena chakula kikawa kibaya kwa kiasi hiki. Sasa leo kumekucha, shoga yake Beti kamtembelea Beti. Wamepewa juisi, wakaanza kujifanya juisi ina pilipili nyingi, ina pilipili, oh tunashindwa kunywa, kunywa maji kidogo. Kumbe wanafanya drama ili mradi wamtengenezee visa huyu binti afukuzwe kutoka humu ndani, wamkwaze, wamkere. Leo mama ametoka kwenye mihangaiko yake, amekuja amempa mwamba nguo, akamwambia hizi nguo za mwanangu inatakiwa ziende zikatupwe, yani ziende zikachomwe moto, binti hazitumii tena. Baba alivyozishika zile nguo akaona hizi mbona sio za kuchoma moto, mwanangu zinamfaa. Akamuita binti yake. Binti akaja, baba kuna nini? Kuna surprise mwanangu, nimekununulia. Binti akajua sijui ni mtumba. Oh baba nashukuru. Babako nikipata kidogo mwanangu najiwekeza na kununulia nguo mwanangu. Binti akaona nguo baba ni nzuri. Oh, hizi nitaonekana wakishua baba, nashukuru sana baba yangu. Beti amekaa na shoga yake wanapiga stori huku nje. Binti kaishatupia nguo alizopewa na baba tayari, na yeye anamtambia Beti humu ndani, maana kila siku anavaga zile nguo zake za kimaskini. Beti akamwambia wewe, hebu ngoja, hebu rudi hapa. Yaani mbona umevaa nguo zangu? Umepata hapo ujasiri wa kuvaa nguo zangu? Hizi mimi nimezitoa leo zikatupwe. Binti anasema umechanganyikiwa, nguo zako, nguo babangu anunue kwa hela yake, alafu wewe nguo kwa nguo zote madukani ni za kwako wewe. Kama zimefanana. Binti akamwambia ni chizi. Hizi nguo hazijafanana, njoo hapa. Vua nguo zangu. Sitaki kabisa nikuone unavaa nguo zangu. Mimi sitaki kuvaliana na mtoto maskini. Binti akaona mpumbavu, dharau sitaki. Wakaanza kulukana, walidakana hapa ni kipigo, baba akaingia kati. Avue nguo zangu, mimi sitaki kabisa. Kwa nini avue nguo zangu? Mama baba, unaona umeninunulia nguo zangu, huyu anakuja kusema eti nguo ni za kwake wakati nguo babangu umeninunulia. Mambo yalikuwa ni mengi, ni mzozo, Beti ni wa moto. Baba ikabidi aseme basi mtoto wa bosi ni bosi, nisamee mimi. Kweli mama yako alinipa niende nikatupe, lakini nikiziangalia naona kabisa hazijaisha kutupwa. Mwanangu anaweza akavaa, kwa kuwa sina hela kumnunulia mwanangu nguo, nikachukua nikampa mwanangu. Kuna shida bosi? Sitaki, nirudishieni nguo zangu zote nizichome mimi mwenyewe. Sitaki kabisa, nyie ndo mchukue. Beti amechanganyikiwa kweli. Dogo akamaindi, kwa nini mzee umenidanganya? Kwa Kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini unafanya hivi? Baba akasema, mwanangu, najua utamind, lakini mimi ni mzazi. Kuna muda sipendi kuona unavaa zile nguo, lakini sina kitu mwanangu. Natamani nikununulie. Ndio maana nilivyoziona nikaona ni nzuri. Nikatamani nikupe, nikwambie nimekununulia, huenda nitatengeneza namna fulani uwe na furaha. Najua unanipenda, lakini naona kabisa ni wajibu wangu nikununulie nguo, usiendelee kubaki na nguo zile, ila sina kitu mwanangu. Mtoto akasema, baba, mimi bora ungenichana, ungeniambia ukweli, hukuwa na sababu yote ya kuniongopea, kunidanganya. Navaa nguo naenda kudhalilishwa huko, najua babangu ameninunulia, kumbe nguo za huyo mpumbavu, mtoto mwenyewe ni mjinga mjinga. Baba akazichukua zile nguo akaja akampa Beti, mtoto wa bosi, fanya unavyotaka. Beti akaja akachukua nguo katia mafuta taa akazichoma. Kiukweli Ugo alikuwa anaziangalia zile nguo mpaka roho inamuuma. Ni nguo nzuri ambazo anatamani kuwa nazo kwenye maisha yake, alafu kuna mtu anazichoma moto ili mradi yeye asipate. Ugo akaona sio kesi, baridi. Watoto wa mabosi, sisi watoto wa maskini, tupambane tu na maisha. Leo mama yuko na shoga yake wanazungumza, shoga yake anamwambia ni miaka 10 toka mumeo kutoka. Hivi ni kweli unataka uendelee kuwa single? Hapana, huwezi kuwa hivi. Hebu tafuta namna yoyote usiwe single. Beti alikuwa na safari ya kuondoka kwenda Canada kumsalimia mjomba wake. Safari imeiva, wanaagana na bi mkubwa wake hapa. Binti inabidi ajiandae na kukakucha kala ndege kasepa. Ugo kwanza akasema ngoja ncheke, maana hii takataka imetoka humu ndani. Kiukweli ilikuwa inaninyoosha, ilikuwa inanifanya mpaka nashindwa kupumzika vizuri. Baada ya Beti kuondoka, mama kidogo hali yake ikawa dhaifu hali, akawa anajisikia vibaya, sijui ana shida gani huyu. Kwa ikabidi mlinzi ndo awe anakuja hapa anamsaidia bi mkubwa, anamtoa chumbani, kama ni kumbeba anambeba, anamweka sitting room, anambembeleza ale, hataki kula, mwamba anamlisha bi mkubwa. Sasa ukumbuke bi mkubwa huyu yuko single miaka 10 na huyu mwamba hana mke. Leo mida hii mwamba akamtuma binti yake aje amsikilize mama, akamwambia baba amenituma nije nikusikilize. Akaambiwa kaa hapo unaniangalia. Mabosi jamani, na mimi natamani nikikuwa mkubwa niwe bosi. Yaani yeye amelala, kuna mtu mwingine anamwangalia hapa. Bosi akigeuka vibaya, unamwambia bosi umegeuka vibaya. Mida hii bosi ameamka kutoka kitandani, watu wanamhangaikia, bosi amepelekwa mpaka sitting room, kapelekwa bafuni ameoga, unarudi unakaa tena, unamlinda bosi. Baada ya muda bosi amepona, yuko sawa. Akaita hii familia na akaiambia kwa wema waliouonesha anawaongeza mshahara, anawapa mshahara ambao utakidhi mahitaji yao, anawasongeza 50% ya kila mtu ya mshahara aliokuwa akimlipa. Kwa kama ulikuwa unalipwa 50,000 unalipwa laki. Walipiga magoti wakashukuru sana, wakaona oh, huyu mama ni mtu wa maana. Mama anakunywa waini, akamuita mlinzi, njoo hapa ukae tunywe waini kwa pamoja. Wakanywa waini kwa pamoja. Da, mwamba anaona mama anaendelea kutengeneza ukaribu. Kumbe huu ukaribu mama anaotengeneza, kuna namna mama kama anataka amfungukie mwamba kuwa amempenda. Mama analewa, mwamba anamshika anampeleka chumbani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Dogo yuko busy tu anajisomea, maana dogo alikuwa anaendelea na shule, ila ada ndio ilomsimamisha asiendelee na shule. Mwamba akipika chakula, mama anamwambia usilie huko, njoo kae tule wote hapa kwa pamoja, ili mradi mazoea yawe mengi. Na hakika mazoea yalikuwa mengi mpaka mtoto anamwambia baba yake, mzee sio poa, siwaelewi elewi. Mzee anamwambia we nini, tulia mtoto, mambo gani hayo unamchungulia baba yako kwenye kona. Mpaka usiku wa manane mlinzi akai getini, anaingia ndani, mama akiangalia movie akichoka anamwegemea mlinzi. Leo mlinzi akaona sio kesi. Mama, mimi huenda labda sijasema, lakini leo mimi inabidi nifunguke. Nina kitu siko sawa, sijui utanichukuliaje, sijui. Labda ndo mwisho mimi kukaa kwenye nyumba yako pia mimi sijui. Ila ukweli ni kwamba we mwanamke mimi nakupenda. Nimekaa muda mrefu sina mwanamke na we nimeona hapa hauna mume. Mimi naomba kiukweli nikuchane tu na kuelewa sana. Ukaribu ambao unautengeneza na mimi unaniumiza kiasi kwamba naona nisipokuambia nakuwa sio mwanaume. Ni kweli wewe ni bosi wangu, huenda kibarua kimeota nyasi ila kiote tu ukijua nakupenda. Mama mwenyewe anacheka cheka tu anafurahi, akupoteza muda. Mama akakubali, nakupenda pia jamani, nilikuwa nasubiri useme, nilikuwa nashindwa kuzungumza. We baba akaenda kumwambia binti yake, mwanangu na raha. Zigo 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 jamani, napewa zigo lile, zigo limekubali. Mtoto anamwambia we baba, sasa kale katoto itakuwaje? Akasema ah, itakavyokuwa na iwe bwana, mimi na mama yake tunapendana, tukae tuwaze katoto bwana. Katoto sikatakuwa na kenyewe katatafuta bwana, kwa hiyo tunahangaika kitu gani? Leo kumekucha asubuhi, mama akamwambia mwamba anataka wazungumze. Anachotaka wazungumze ni nini? Anamwambia unajua mtoto wangu, unajua bila shaka hatopendezwa kabisa atakapogundua kuwa mimi na wewe ndo tuko kwenye mahusiano, tunataka tuwe wapenzi, sisi na wewe nataka tuwe mume na mke. Najua binti hatakubali. Na kuendelea kufanya kazi hapa kama mlinzi wangu getini itakuwa ni dharau sana.
Yule mtoto atakuletea dharau na mimi sitotaka kabisa mwanaume wangu aletewe dharau. Sikia, mimi nakupa msingi, nenda ukafanye biashara, usiendelee tena kuwa chini yangu. Mwamba alishukuru, maana mama alimpa kama milioni 10 hivi, Mwamba akafanya biashara. Mwamba alipiga magoti na kumwambia mama, nitairudisha. Akamwambia hapana, wewe ni mume wangu, hiyo nimekupa kama mume wangu, itengeneze heshima yako. Sitaki udharaulike na watoto humu ndani, kwa kuwa akishajua mimi ndo naye kusaidia wewe. Yule mwanangu namjua tu atakuletea dharau, utakuja kujisikia vibaya, afu mimi nakupenda. So mwanaume kajipambania huko, naamini wewe ni mwanaume una akili timamu, unaweza ukaanzia hapo kwenda mbele. Baada ya muda Mwamba sio mlinzi tena, biashara Mungu anasaidia, zinaenda zinarudi fresh. Leo binti anarudi, mama anamwambia binti, karibu umerudi. Na mtoto anasema mama, ulinipigia simu ukaniambia na baba mpya, natamani kweli kumuona. Mama anasema kweli, naamini unatamani sana kumuona, lakini huyu hapa ndio babako mpya, ndo mwanaume ambaye nataka nimalize naye maisha kama Mungu atatujalia uzima. Mtoto akasema hapana, hizi takataka haziwezi zikawa, huyo hawezi kuwa babangu. Mtoto akasepa. Baba akamwambia mama, nilikwambia. Mama akasema usijali, huyu ni mtoto tu, hawezi kusumbua. Sasa mida hii wako dining wanakula. Wakati wakiwa wanakula hapa dining, ghafla haka ka Beti kanamtuma Ugwe, kaniletea juice. Ugwe alimwangalia mama akasema, we binti, kuwa na nidhamu, afu ni mtoto wa kike, nyenyuka, kama unataka juice nenda ukafuate wewe mwenyewe. Kwa nini simtume, usini mfanyakazi? Kwa nini mfanyakazi asifanye? Mama akamwambia inuka kafuate mwenyewe. Baba akaona sio kesi, Ugwe akamletea. Ugwe akainuka akaenda kuleta juice, ila alivyoleta juice binti anasema unaona ulivyokuwa huna akili, umeshindwa hata kuniuliza nataka tunda gani, unaenda kuleta, mimi sitaki hiyo, nataka apple. Mama akamwambia binti, kaa pale, oya, kama unataka juice utainuka utafuata mwenyewe. Binti akasusa, hataki kula. Mdauni mzozo, watoto wanapigana, wanagombana, kila mzazi anakuja anamsaidia mtoto wake. Watoto hawaelewani, wanagombana hawa kila saa. Yaani hawataki kuelewana na hawataki kukubali kabisa kuwa wazazi wetu wameshakuwa wapenzi humu na sisi tuelewane kama ndugu. Sasa mida hii Beti ameanguka, ameteguka mguu. Ugo anataka kumsaidia Beti, hataki. Baba na mama walikuwa chumbani, ikabidi waje. Leo baba wakati anamsaidia huyo binti, kuna alama akaiona kwenye mguu. Hii ni alama yao ya ukoo. Kila mtu kwenye ukoo wao ana hii alama nyekundu kwenye mguu wake. Mwamba aliangalia ile alama akatafakari, akamuita mkewe akamuuliza, huyu mtoto ile alama ushawahi kuuliza kwenye familia yenu ikoje au familia ya baba yake? Akasema hamna, si alizaliwa nayo tu, kila mtu ana alama yake. Akamwambia hapana, kuna kitu hakiko sawa. Usiku Mwamba akamwamsha mwanamke akamwambia, naitafakari sana ile alama, naona kuna kitu, kuna sehemu hakiko sawa. Sikia, sisi ile ni alama yetu sisi kwenye ukoo wetu. Hata ukimwangalia Ugo, ukiniangalia mimi, hizi alama tunazo na ziko pale pale. Sidhani kama kuna ukoo mwingine wako kama sisi. Sikia, huyu binti wewe wakati unamzaa ulimzaa hospitali gani? Mama akafunguka hospitali alomzaa. Mwamba akasema sikia, unajua mimi wakati nikiwa kijana na komaa na maisha, kiukweli maisha yalikuwa ni magumu sana, hasa pindi nilipoambiwa nimemtia mimba binti ambaye ndo mama yake Ugo. Nilichanganyikiwa sana na nikawa nimepagawa. So kilichotukia kipindi kile, kuna hospitali moja hivi nilisikia wananunua mbegu za kiume za wanaume. Mimi nikaenda pale nikauza mbegu zangu. Nilivyouza zile mbegu zangu mimi nikasepa. So nilivyosepa, hiyo hospitali unaosema wewe ulizaa ndio hospitali ambayo mimi niliuza mbegu. Wewe uliuza kwa dokta gani? Mwamba akafunguka, niliuza kwa dokta fulani. Sasa Mwamba, sikia mimi nikuchane. Mwanamke akafunguka. Mimi kiukweli mume wangu alikuwa hawezi kutia mimba. Kwa nilienda kwenye hiyo hospitali na kwa dokta huyo huyo tukakubaliana tupandikize mimba. Kwa kuna mbegu zilitumika, mimi sijui zilitoka wapi. Mwamba akamwambia hizo mbegu mimi naamini ni za kwangu. Huyu binti nikiangalia hii alama naona kabisa ni ukoo wetu. Hii alama ni ya kwetu. Mama akaona mambo ni mengi, muda ni mchache, asubuhi kumekucha, watoto wote wakakusanywa wanaenda hospitali. Mama tunaenda na huyu ndio. Tunaenda kupima familia nzima. Wameenda huko, baada ya kutoka kupima DNA inaonyesha ni mtoto wake. Yaani huyu ni wa kwake. Sasa tunawaambiaje Beti mwenyewe huyu? Wakaitwa, mama akasema jamani, mtatusamehe. Yaliyotokea yametokea, ila ukweli ni kwamba sisi wote ni familia moja. Beti, huyu ni baba yako. Hey, mama unataka kusema marehemu babangu sio babangu mzazi? Akamwambia sio babako mzazi. Alikuwaje akawa sio babako mzazi? Hayo ni mambo ya ndani, ila elewa huyu ndo babako na kuna uthibitisho, tumepima DNA. Sasa binti roho ikawa inamuuma kwa ubaya ambao ameshaufanya, dharau ambao ameshamuonesha yule mwamba, kumbe ni baba yake na yule binti ni dada yake wa kufikia. Ameshamuonesha dharau nyingi sana, ameshamtukana, ameshamdhalilisha, ameshamfanyia visanga vingi, afu eti leo unaambiwa ndo baba yako. Hivi unahisi hata mzee akikusamea anaweza akasahau kweli, akawa anakuona sawa kama anavyomuona yule binti yake? Mama anamwambia usijali, Yule ni baba yako, ataelewa. Pamoja na yote ni mzazi, ukishamuomba msamaha atasamea, atafuta. Binti naye anasema haiwezekani, yaani hii takataka ilivyokuwa inatunyosha hapa, kumbe ni ndugu yetu. Yaani huyu mtoto ibilisi shetani mkubwa ni mdogo wangu. Baba, mimi siwezi kutaka kabisa hata awe mdogo wangu, tumkatae tu, tuendelee kubaki wawili kama tulivyokuwa. Baba anasema hizo ni hasira tu, nyie ni ndugu, vyovyote ilivyo damu huwa haikataliwi, damu huwa haikataliwi, hii ni damu sio maji. Binti akaja akasema, jamani, baba yangu, dada yangu, kiukweli nilikuwa mpumbavu sana, nimekuwa mjinga sana. Usimdharau mtu usiyemjua. Mimi sikujua kama leo nitakuja kupiga magoti na waomba msamaha. Sikujua kama leo wewe ndo baba yangu kwa yote niliyofanya. Mzee, naomba unisamehe sana, nimezingua big time. Dadangu, naomba unisamehe. Kiukweli nimekuwa mieyusho sana na najijua nilikuwa na wakwaza na najua kabisa hapo hata hamna nafasi ya kunisamehe, lakini napiga magoti naomba nisamehewe. Mimi ni familia, mkinikataa nitaenda wapi? Damu haikataliwi, naomba dadangu unisamehe. Baba naye akachombeza, mama akaja akachombeza, wakakumbatiana na familia hii hapa imekutana. Yaani Mungu huyu, unakuwa na mtoto wako haujui kwa sababu ya njaa, siku mnakuja mnakutanishwa kwenye mazingira tofauti tofauti. Kweli damu ni nzito na damu haipotei. Leo baba amepiga goti, watoto wameshika champagne, wote wanamwambia baba mvishe pete mama, huyo si ndo mama? Mama anavishwa pete, anaambiwa tu inatakiwa aolewe. Na namshukuru mwanamke kwa sababu yeye ndo alompa msingi akaenda kufanya biashara, na Mungu amemfungulia kwenye biashara yake anayoifanya. Alianza na branch moja, amefungua branch nyingine. Manake tayari mwamba sasa hivi ana pesa humu ndani, watoto wenyewe wanaona yes, tuna baba ana hela. Beti anafurahi tu, watoto wanamimina champagne hapo, wanasherehekea, wanaona yes, baba amelipata goma hili hapa, na maisha yanaendelea. Na Mungu akawa amewakutanisha baba na mama na watoto wao wakaendelea kulea familia yao. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie TAMUTZ. Tukutane Movie Bank 1 ndio kituo kinachofuata. We kama unawaona watu ni maskini unawadharau, au unawaona watu ni weusi we ni mweupe unawadharau watu kwa sababu ni weusi, endelea hivyo hivyo kujiona we mweupe ndo utakaenda peponi, weusi wataenda motoni. Alafu ndo utakuja ujue siku ukija kugundua kuwa watu wengi wanaowazika watu huwa ni weusi, au mademu weupe unaowashobokea hao kwenye msiba hawaji hao, wanaokujaga wengi huwa ni weusi. Wewe fanya research utaona misiba mingi watu wengi ni weusi, alafu unadharau watu weusi.